Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu. Siku moja kabla ya siku ambayo ni mahususi zaidi kwa matukio yaliyopita kwa maana ya TBT, si ndivyo? Leo ni Jumatano, kesho ni Alhamisi ya TBT, lakini leo semaji la zamani la klabu ya Simba, lakini pia semaji wa zamani wa klabu ya Wananchi Young Africans ambaye hivi sasa amefungiwa kujihusisha na masuala ya soka kwa takriban miaka miwili, ukiwa ni mwaka wake wa mwisho kwenye adhabu yake. Ametukumbusha pia kuhusiana na tukio ambalo lilitokea kwenye moja ya michuano mikubwa kabisa ya kombe la dunia. Kuna tukio ambalo kimsingi lilitokea na kwenye video hapo na unalitazama tukio hilo la beki kujifunga, na Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba nani anakumbuka tukio hilo lililokaribia kabisa kuharibu taswira ya football duniani. Nayo imeshafika miaka 30 na tukio hili lilikuwa kwenye kombe la dunia lililofanyika kule Marekani mwaka 1994. Anaitwa Andres Escobar ambaye yeye ndo alijifunga. Huyu ni center half wa timu ya taifa ya Colombia ambaye kwa bahati mbaya alijifunga goli katika moja kati ya mechi muhimu sana ya taifa hilo la Colombia, huku wa Amerika Kusini hao wakipewa nafasi kubwa ya kufuzu kwa raundi ya pili na pia ulimwengu mzima ukiamini kwamba Colombia inakwenda kushinda World Cup ama kombe la dunia kipindi kile, lakini bahati mbaya wakafungwa na kutolewa hatua za awali kabisa. Sasa Escobar akawa mwanga wa ile mechi, majasusi wa betting wakapanga mbinu za kumuua, na siku 10 tu baada ya tukio lile ambalo lilifanyika la yeye kujifunga, aliuawa kwa kupigwa risasi kwenye jiji la Bogota kule kwao Colombia. Yani kuna watu ambao walifanya bashiri ama walibeti kwenye ile mechi ya mwaka 1994 na bila shaka walibetia mema zaidi Colombia, lakini Colombia walipoteza mchezo, na bahati mbaya zaidi Andres Escobar, huyu beki ambaye alitajwa kama mmoja kati ya mabeki mahiri, alijifunga. Kujifunga ni jambo la kawaida kwenye football, hasa kwa mlinzi. Unapofanya mistake unaweza pia kujifunga. Ndio maana haishangazi sana kwa Harry Jacob Maguire naye pia kuwa anajifunga mara kadha kadhalika, tumeshuhudia hivyo, na mabeki wengine mahiri pia wanajifunga, mpaka Cristiano Ronaldo alishawahi kujifunga. Kwa hiyo uelewe kwamba kwenye kuzuia unaweza pia kuleta zahma hasa kwenye eneo hilo, na mwisho siku ukajikuta umejifunga. Kwa hiyo majasusi wa betting bana wakapanga mbinu za kumuua, na siku 10 tu mara baada ya ile mechi bana Escobar akapigwa risasi na akafariki kule kwao Colombia. Betting ikasababisha maafa makubwa na maisha ya beki alikuwa akitajwa kuwa bora miaka ile akaaga dunia. Ilikuwa ni story ambayo ni ya kusikitisha sana mwaka huo, mwaka 1994, lakini kiuhalisia kuna kitu cha kujifunza pia. Mpira ni mchezo kama mchezo mwingine, kuna wakati unaweza ukakosea na lazima mashabiki wanapaswa kuweza kuelewa kuhusiana na hilo. Hilo ni ile ambalo nimeona tushare pamoja, kile ambacho nimekiandika Haji Sunday Manara akitukumbusha pia kitambo hicho, akitukumbusha kuhusiana na beki huyu Andres Escobar ambaye alipigwa risasi kutokana na kuchomesha ama kujifunga upande wa timu yake ya taifa ya Colombia. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kule. Tukutane hivyo kwa jina moja tu la VOT Media, lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la VOT Media Mwanza. Utapata vitu vyote vizuri pale, lakini kwa mambo mengine mazuri ya nyumba, kwa maana ya chumba na sebule, kipindi hiki cha Pasaka, fika kwa Mama Sabrina Fashion, utapata vitu vyote vizuri vya ndani, kuanzia mashuka, mablanket, mazulia, maduvet yanapatikana pale, lakini pia unaweza ukapata tunasema ni neti zile kwa ajili ya kujikinga na malaria. Utapata vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni. Fika kwa Mama Sabrina Fashion, mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Asante, endelea kuenjoy kufuatilia VOT Media.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, Kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.